Kama ile ni nimezidiwa sana, yani ile sipumue hata vizuri.
Nimezidiwa sana. Mm.
Nikaweka light off kwanza kidogo. Akaja akanisubiria hadi pale, akapita upande wa pili huko. Akawa anashika please, ana samani, sorry baby, ana machozi yanamtoka, si unajua zile, anaanza kulia.
Mm. Mm.
Nikaona usamia hapa, nimefumba macho huku namsikiliza, unaona huyu moyo wa huruma sasa hapa ushaanza kumjia huyu upendo sasa unazidi, zile nahisi zilikuwa hasira.
Ushaingia.
Okay, poa, mwache kwanza. Baadaye nikamfumbulia macho kidogo, alafu nikamwangalia, alafu nikajifanya niache. Yani tunajua zile kama bado hasira, sitaki kabisa kukuona, mwambia ondoka, mwambia ondoka, sitaki kukuona.
Mm. Sitaki utata wewe.
Akabidi pale apige magoti, anaanza kulia tena, mbembeleza, baby please sorry, si unajua zile, baby sorry, analia, si unajua zile, analia huko ananibembeleza.
Analiaje? Eh, eh.
Nesi akaingia pale, mzungu yuko kushoto huko, mimi nipo katikati nimelala.
Mzungu wapi? Eh? Eh.
Mzungu yeye kakaa, mimi tena ndo nimemgeukia mzungu sasa huko. Si unajua nampa kwanza, ndo namuingiza kijanja ili amkubali.
Eh.
Si unajua zile namuingiza kitolii.
Eh. Eh. Kitorijo.
Ndo namuingiza sasa silencer, si unajua zile, ili na yeye ampitishe sasa huyu.
Eh, eh. Mm.
Umeona bwana? Nikamwambia sikiliza. Nikainuka pale kidogo kidogo, yani kama vile ndo na yeye, yani nimezidiwa sana, yani ile ndo nikajifanya nimeinuka pale ile kidogo kwanza, nikakaa, nikawekewa mto, mzungu ndo ananihudumia pale, akaniwekea mto, nikawa nimeegemea mto hivi, ananiomba samahani. Oh, basi samahani baby, sitarudia tena, sijui na nini, samahani. Ananiomba samahani. Nikamwambia, mimi msamaha wako sitaki. Sitaki kabisa msamaha wako. No, leave me alone now baby, please. You want to kill me? You want to kill me? You don't want to judge who this, what, you come straight, you want to kill me. Okay, so if you kill me, so what you gonna get from me? So I was supposed to die now, so you gonna cry with who? Kama mimi ndo ningekufa sasa ungekuwa unamlilia nani hapa sasa hivi?
Mm.
Kwa please leave me alone.
Niache.
Analia pale mwanangu, analia pale. Mimi nikaosha mikauzo, nikamwambia bwana nurse, please bwana, take it. Take him take out.
Mtoe.
Kabidi nesi pale, dada samahani, anamwomba yeye amtoe nje. Akamwambia mimi sitoki humu ndani. Mimi sitoki humu ndani. He, dada akamuita dokta aje kumsaidia amtoe. Mimi sitoki humu ndani, ikawa kashikilia kiti. Mimi sitoki humu ndani. Mimi huyu hapa ni mume wangu. Kisa mimi ndo nimempiga hapa na ndio kaniuzi na sijui. Anaanza kumhadithia sasa. Mimi ni mume wangu na niko sijui nimeenda soba, sijui na nini, kitatizo, lakini basi poa, mimi nimekubali, naomba nisamehe. Si unajua zile, anaanza kumuelezea yule dokta nini, mimi ndio mwambie bwana mtoeni nje.
Mm. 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 Amwadisia.
Anaanza kuhadisia pale ya nini. Nikamwambia basi dokta akatumia busara. Nikamwambia sikiliza, ngoja basi. Nakuita mmoja bana, nataka niongee na yule afu na wewe nakuita na wewe ongee zamu kwa zamu. Nataka kila mmoja niongee naye kwa muda wake. Wewe sitaki mazungumzo naongea na huyu uyasikie, na mimi na wewe sitaki na mazungumzo naongea na huyu ayasikie vile vile. Kwa nenda nje mara moja. Akatoka pa nje akawa anasikilizia nje ya mlango. Nikamwambia Uchi, toka naye nje. Akamwambia bwana sikiliza. Yule dokta sana ananiambia mimi, bwana sikiliza. Yule ndo bibi. Nikamwambia yule ndo wa kwanza kuwa naye. Huyu alikuja baada ya yule. Na yule sasa nikamwambia, baby kwa nini hukuniambia? Huyu naye sasa anaanza kunilaumu. Si unajua zile.
Mm.
Kwa nini hukuniambia kama una mke? Sio na nini? Nikamwambia bwana sikiliza, yule mama watoto, mimi nimezaa naye yule, au sio bwana? Alafu kama unavyoona hasira zake hizo na nini, au sio? Mimi nilijua tushaachana, lakini bado yeye ananihitaji.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa nisha flash, unajua mimi nilikuwa nishafungua ukurasa wangu mwingine mpya, si unajua?
Mm. Mm.
I'm already open my new page for you.
Mm. Mm.
I already open new page for you baby.
Hatari hiyo.
Sasa na yani nilikuwa nishafungua ukurasa mwingine.
Mistari hiyo. Mwingine na wewe peji mpya.
Sasa yeye na hasira zake kwanza hatuwezi kuwezana. Hatuwezi kuwezana, ndio maana mimi nikawa nishaachana naye. Si unajua huyu naye namjaza yani naye ajaye yani, si unajua zi.
Ajaye.
Kwa hiyo na maana ulikuwa mshaachana naye. Sasa mbona bado ana wivu na nini? Je, angenipigia mimi au ingekuwaje? Sasa nikamwambia ndio hapo sasa sikiliza. Kwanza kuanzia sasa hivi nyewe, yani hapa nyewe mimi sitaki hata kumsikia, na ndio maana nimemwambia mtoe. Kwa nini sijakwambia wewe akutoe nje? Au ulitaka wewe ni madaktari niambie wewe ndio akutoe nje? Hujui kama wewe ndio mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Eh? Eh. Kumbe nyuma yake kigozi mwenyewe akiwa kibubu kimejaa.
Kile sasa kumbe hapo ndo naambia hujui kama wewe ndio mwenye nyumba. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe Sawa, yule alikuwa wa kwanza na yeye bado analilia nafasi yake, umeona bwana. Mimi umeona bwana,
Mm.
mimi sina jinsi, wewe nasikiliza maamuzi utakayoamua wewe. Wewe bado unanipenda kweli? Eh, bibi, mimi nakupenda wewe mpaka kufa. Kaambia uko tayari kufa na mimi? Uko tayari tuwe tufe pamoja?
Mm.
Basi poa. Yule inabidi tuwe naye, kwa sababu tusipokuwa naye yule atakuja kutusababishia matatizo makubwa.
Mm.
Afu mimi nyie wanawake mimi nawajua.
Mm.
Wanawake mimi nyie nawajua.
Mm.
Huu wivu wa mapenzi kidogo tu unaweza ukasababisha matatizo makubwa.
Mm.
Chunguza kabisa wewe, yashatokea mangapi kwa wewe tu na yule jamaa wako. Yashatokea mangapi ya mix mpaka kutaka watu kutoka roho. Sijui umenielewa vizuri, na ndio yatakao kuja kutokea hapa. Na mimi kwa huyu sina jinsi, kwa sababu mimi huyu pia nina mtoto naye. Sijui umenisoma vizuri. Huyu mimi nina mtoto naye, umenisoma bwana.
Kwa hiyo cha msingi hapo tu.
Yasmini, wewe cha msingi bwana. Mimi hapa nitasuluhisha, tutakaa chini tuyaongea maswala, mimi, wewe na yeye, umenisoma vizuri. Afu tujue jinsi gani tunafanya. Na pia isitoshe, mimi mwenyewe hapa hii nipo under suspect vile vile. Yaani bado ninaishi kama kipusa yani. Umenisoma vizuri.
Mm. Mm.
Sisi ndoto yetu itabaki pale pale. Siku nduna yule akiingia kwenye 18, tukimkanyaga tu, sisi tunajichenga zetu kama plani yetu tulivyoipanga. Atakapoingia kwa tu 18 tu landi 100,000 tu, landi 80,000, landi 100,000 tu, au landi 200,000, 300,000, tunamponda, tunajichenga zetu. Ndio tunapotea mazima. Huyu acha sisi tuwe naye tu kwa past time huku, maisha yaendelea huku, sisi tunakamilisha mipango yetu. Ila mipango yetu tu usije ukamwambia wewe ni siri yangu mimi na wewe tu, yetu yatimie, tukimbie. Tunaishi kwa maadui wangapi hapa wewe unaona? Ndio anatutafuta, bado serikali yenyewe inamtafuta na inatutafuta. Yaani kwanza tambua kwamba ujue kwamba serikali siku inaoning'oa mimi na wewe mwenyewe utahusika vile vile, kwa sababu tumetumia gari yako, tulikuwa tunatumia na wewe mwenyewe tulikuwa tunaenda baadhi ya sehemu, mwenyewe pia upo, kuna baadhi ya kamera zenyewe zingine upo. Kwa hiyo umenielewa vizuri jinsi tunavyoishi. Sasa leo kesho tunakuja kuachana hapa. Unafikiri inakuwaje? Lazima utakuja kwenda, unakuja kukamatwa, mwisho wa siku unakuja kuniletea pira na nini hivyo. Kwa hiyo maisha yetu utakuja kuishia jela.
Mm.
Sasa sisi cha kufanya sisi ndio inabidi hapa sisi tupambane, tujue ili tuweze kuya avoid haya matatizo haya.
Mm.
Sio vizuri, tuweze kuya avoid haya matatizo, inabidi mimi na wewe tuwe kitu kimoja ili tujue tunakabiliana nayo vipi haya majanga. Sio, umenielewa? Alafu yule mwenyewe yule itakusaidia vizuri tu katika kumkinda yule Govinda kule, katika kumuingiza kingi yule yule tutamtumia na yeye katika kumuingiza kingi huyo Govinda huyo. Sio, umenielewa? Ili tuweze kumpiga hela nyingi afu tujichenge. Kweli nikamwambia yeye, mimi nakwambia kuna plani nitaiandaa, atatumika yule yule na yeye.
Kendi.
Ndo namwambia hivyo mzungu sasa. Nitaandaa plan hiyo ya kumtumia yule yule Kendi ili tumpige yule nduna yule, tumpige mie hela zile, afu sisi tujichenge, tuhame kabisa na tunaondoka kabisa Afrika hii hapa. Mawili. Tunaweza tukaenda zetu Bongo au tunaenda zetu kwenu Canada. Unasemaje baby? Akaniambia basi poa baby, haina tatizo. Mimi nakusikiliza wewe tu. Mimi sina neno, mimi hata uniambie nini basi sina la kuongea kwako. Nikamwambia hivyo ndo ninavyotaka mimi. Sasa wewe kuwa mpole, inabidi ufuate ninavyoongea mimi na ninavyotaka mimi. Yaani kaa nyuma ya speaker, sikiliza mdomo. Mwite huyo. Nikamwambia daktari kamuite yule. Nikaenda kaitwa yule bibi. Bwana sikiliza, daktari, bwana daktari, hebu mfungulie huyu mwambie. Nikamwambia bwana huyu umeona huyu. Huyu ndio ameokoa maisha ya huyu. Daktari sana mwambie sasa yule Kendi.
Mm. Mm.
Huyu mwenzio huyu kama unavyomjua na kama ulivyomwacha. Huyu mtu wa majanga majanga na mtu wa matatizo matatizo. Na alikuwa hana mkombozi na in short kwamba siwezi kuingilia upande wake, ila kwa upande wa mahusiano kweli alikuwa hana mahusiano, ila tu kutokana na ni mwanaume hapo tu yeye mwenyewe ndio alijikuta tu kutokana na huyo ndio alomsaidia nini, akajikuta ameingia kwenye mahusiano na nini hivyo. Lakini kwanza utamsamehe kwa hilo huyu mwenzio, lakini ndio hivyo wameamua kuwa na mahusiano, ila huyu ndio alomsaidia. Alikuwa mwenzio kashapigwa maisha huyo, ikabidi amkatie beli. Umeona bwana.
Mm.
Haya, dokta hapo sasa anaanza kumpanga sasa yeye.
Anaanza kumpanga.
Ikabidi amkatie beli. Haya, kuna tukio kama ulilisikiaga, kuna sijui mtu yani anaanza kumpanga ni mindombolo. Si unajua zile kuna watu sijui walitupwa wapi wapi.
Bomba yake huyu ilihusika, sijui hivi, dokta anampangilia pale mafaili, tunajua zile.
Mm.
Kwa hiyo huyu mwanamke kamtetea kwa mengi sana. Kwa hiyo yani mwisho wa siku sasa ikabidi tena hawa jamaa wawe tu wa karibu, na huyu alikuwa hana cha kumlipa huyu kutokana na vipi yeye mwenyewe mraibu, umeona bwana, ndo kajikuta tu kawana kwenye mahusiano tu. Sasa kitu gani kinapelekea mpaka uje kumuua? Mpaka kutaka kumuua. Ana bora hivyo umewahi kumpiga chupa. Aje ndo angekuwa labda kashavuta sana madawa sana mpaka katinga wewe uko unampiga hata kisu unamuua. Hasira gani za namna hiyo? Utakuja kwenda je, kwa daktari kamfungulia tambara lake, kamfungulia tambara lake, kamfungulia tambara lake. Basi poa, basi mimi nimeongea, basi ameisha. Tuondoke tuende nyumbani. Mwambia ngoja huyu atakapokaa vizuri na nini mtaondoka naye, sio sasa hivi. Mimi nikamwambia daktari hapo subiri, sio tuondoke, ondoke mchana huu. Hapa usiku saa 4, saa 5 ndo natupa ruhusa. Mwambie bado hapa hajisikii vizuri. Na kuna sindano tumemchoma huko kwa sababu mishipa unaambia ndani ilikatika huko, kwa msubiri kidogo ikae vizuri. Mwambie hivyo hivyo dokta, mpange hivyo. Sio tuondoke mchana mchana huko afu mwenyewe ile kipusa, si unajua zile. Nikionekana tu mitaa miwili mitatu tu mawili, na pale pale Johannesburg hospitali ni karibu na taxi rank.
Mm.
Yaani pale hata nikikatiza mitaa miwili tu watu wakimuona mzungu tu na nduna tu, nduna akipewa kolu tu pale si noma. Au serikali yenyewe kituo tu cha namba 4 yenyewe tu kiko mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, afu Johannesburg hospitali, afu mitaa miwili, mitatu, wa nne taxi rank.
Mm.
Yaani sio mbali na pale na Johannesburg hospitali. Kwa pale nilipokuwa mwenyewe pale nimepelekwa ni kinyamsisi tu, unajua. Kwa hiyo sikutaka hata nipige pige misele misele mule.
Kwa kama nitoe usiku saa 4.
Mwambia hapa zile tutaturuhusu saa 4 usiku.
Mm.
Poa poa. Baridi. Basi hiyo bibi sasa akawa kakaa kule na mimi nimekaa huku. Huyu hapa nani bibi, basi bibi aishi sasa. Nisamee mpenzi, usirudie tena nini.
Mm.
Nataka kushapona hapa, twende kwanza nyumbani. Nikamwambia nikishapona hapo tutaenda kwanza nyumbani tukapumzike, maana huko wenyewe da huko mimi huko natafutwa kishenzi, tutaondoka nyumbani kweli.
Mm.
Kweli. Ile siku ya saa 4 sasa tunatoka pale. Tukatoka kwanza tukaenda kwenye guest yetu kule, nilipomwekaga mzungu sasa pale.
Mm.
Kule kwenda kwenye guest yetu kule nilipokuwa mzungu kule.